Baraza la COMIBU, ni ahadi gani ambayo mnawapatia Waislamu kama mmekuja kuwatumikia? Ni zipi ahadi Waislamu baada kutoka kwenye utawala wenu watakuwa wamepata faida katika nyinyi kuwa katika utawala?
Naam, kwanza la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muweza wa kila jambo, mwingi wa rehma, yeye ambaye anachotaka kiwe kinakuwa na kwa wakati aliopangilia yeye kinakuwa. Namshukuru kwa neema yake. Tunayoyafanya na kupatia ni kwa utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunayoyatekeleza tukakosea ni kwa udhaifu wetu sisi kama viumbe. Lakini tunasubutu kusema kwamba tuna imani na mategemeo ya kwamba COMIBU ambayo tunashirikiana na wengine kuiongoza kwa wakati huyu, kuna mengi ambayo yako yanabadilika ambayo ni mazuri, nikizingatia kwamba sasa tumefikia kwenye kipengele ambacho ndoa hazifungwi kiholela kama ilivyokuwa. Nadhani maimamu wa misikiti katika mitaa tofauti ni mashahidi. Tumefikia kwenye kipengele alhamdulillah, na laidi hii ni ya pili kwenye uongozi wetu. Lakini nasubutu kusema ukitizama hata mahutaba, nikimaanisha waliosalisha sala za laidi, kama kuna wazamani watu 14 tuliopanga hawazidi watatu. Wengine wote ni mashekhe, ni maimamu, ni maustadhi, lakini wapya. Na hilo tulisema lazima, nadhani kikao cha kwanza tulizungumza na Al-Huda, tulitoa ahadi hiyo kwamba hii ni dini na ni lazima tuandae jil tutakapoondoka, kwa kuwa Uislamu utabakia pindi dunia ikingaliki, watu wao wameshaingia na wenyewe moja kwa moja kwenye usukani huo. Nasubutu kusema kwamba tutajivunia mengi, tutaondoka kwenye COMIBU, tumeacha sheria za muandiko, tumeacha desturi ambao watu watafuata, na maadamu wengi kiidadi tunapatana, tunasikizana kitabia, nina imani ya kwamba Mwenyezi Mungu atarahisisha, huko mbele ni pazuri.
Ni swali lingine ni kwamba wakina mama wanao ndoto kubwa sana kusikia kutokea kwenu, lini watapata hospitali ya Kiislamu?
Mbona hilo lepesi sana? Hilo ni lepesi sana. Kila siku tunapenda kusema katika lugha ya taifa, turi hamwe twese birashoboka. Tukiwa pamoja sote linawezekana, na ni moja miongoni mwa sababu zimetufanya tusalie hapa tulipo. Nashukuru kuona umeuliza hilo swali, kwa sababu huyu ni uwanja wa Waislamu na waliokuwa mbele kabisa kuutafuta ni kina mama. Wakanyosha umoja, kina mama wakanyosha. Katika ndoto ni hayo uliouliza. Siku moja hapa pawe hospitali hatukununua kwa malengo ya kwamba uwe ni uwanja wa kusaliwa laidi tu, hapana, kwa sababu laidi ni ibada inapatikanika mara moja kwa mwaka. Hawezi kuwa uwanja wa kutekelezwa ibada ya mara moja kwa mwaka. Lakini tuna ndoto pajengwe hospitali haswa itakayokuwa inatibu magonjwa ya kike na pajengwe masomo, na tuna imani watakuja makarimu, Mwenyezi Mungu atawaleta. Kikubwa ni dua na mshikamano, yote yatawezekana.
Nimalizie mimi upande wangu ili wengine waweze kuuliza. Safari zenu zilikuwa nyingi katika hichi kipindi ambayo tumekuona ulikuwa umesafiri, ulikuwa Omani pia, lakini Mufti pia na alikuwa amesafiri.
Naam.
Kwanza ni majibu tunahitaji kufahamu kwamba mnapotoka Burundi kwa kwenda nje ya Burundi, kwa nini hamshindikizwi na Waislamu pia, na huko ambapo mnapokwenda hamji kuambia Waislamu kwamba mmesafiri na mmeleta maendeleo huko ambapo, kwa nini mnasafiri kisiri?
Naam. Naam. Asante sana. Kwanza la kwanza, tunaposafiri hatusafiri kisiri, kwa sababu tunapoondoka tunaaga. Tunamuaga nani? Tunaaga wale ambao tunatumika nao katika ofisi ya COMIBU, na wale wako na matawi wanatakiwa wafikishe ujumbe huyo katika misikiti sawa na kila mmoja kule anakoongoza. Kwa nini hatushindikizwi? Kama nimekuelewa vizuri, kwa nini pasiwi kundi la Waislamu mpaka uwanja wa ndege? Sio desturi ya Uislamu, na sisi ni viongozi wa dini, sio viongozi wa siasa. Kwa hiyo kile ambacho dini inaruhusu tunatekeleza, kile isichoruhusu hatuwezi kutekeleza. Malengo sio kuwaridhisha binadamu, malengo ni kumridhisha Mola wa binadamu. Tatu, mnapokuja mbona mlioyaongea huko hamtuambii? Inawezekana wewe ndio huyajui, lakini nasubutu kusema yanajulikana, na ninawaahidini ya kwamba ni pazuri. Safari yetu ilikuwa na kheri, ilikuwa na fanaka, ilikuwa na promise nzuri, na ilikuwa ni safari ya kwanza, lakini nyingi zinakuja. Itafikia wakati hatutaondoka tu na mufti kama tulivyoenda wawili, Lakini tutaondoka kama delegation, kama wanavyokwenda wengi, yani kwa idadi kubwa. Yako mengi ambayo yatafanyika. Ninachotaka kuambia Waislamu, tunahitaji kwao ni dua tu na mshikamano kama nilivyoomba. Mengine tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, madama tunafanya sababu na imani yatapatikana. Mungu atubariki sote kwa pamoja.
Na naitwa Abubakar Abdulaziz, mwandishi wa habari binafsi na pia ni wakala wa Radio Jerumani idhaa ya Kiswahili.
Naam.
Swali langu, Eid al-Fitr imekujaje katika Uislamu na ilianza mwaka gani kwa wale wasiotambua?
Naam. Asante. Asante sana. Naam. Eidul Fitri imekujaje katika Uislamu na ilianza mwaka gani? La kwanza ambalo ningetaka kuwafahamisha, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mtoto kama wengine, kama wanavyozaliwa wengine, katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Yeye Mwarabu, akawakuta Waarabu wana sikukuu nyingi tu sana, nyingi. Mtu akiingia nyumba yake anafanya sikukuu, mtu akioa anafanya sikukuu, akizaa anafanya sikukuu, akifisha anafanya sikukuu. Lakini mtume yeye hayo hakuwa anayafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipompa Uislamu kwenye miaka 40, kuna mengi Mwenyezi Mungu aliyabadilisha. Miongoni mwa yale aliyabadilisha, sikukuu zote zilizokuwepo Mungu alizipiga mkasi, kisha akawatuachia na kutuwekea sikukuu mbili peke yake kwa mwaka, ambayo ndiyo moja hiyo umeuliza, Eidul Fitr, inayopatikanika baada ya kuwa mmemaliza swaumu ya Ramadhan. Ilianza mwaka gani? Ndio swala lako la pili. Ilianza mwaka wa pili wa Kiislamu, mtume akiwa Madina. Kwa mwaka wa kizungu ni mwaka wa 624, kwa sababu mtume kahamia Madina mwaka wa 622. Mwaka wa pili ndio ilifaradhishwa kufunga saumu ya Ramadhan, aya ambayo wanaijua wote wanaisoma, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun, enyi mlioamini Waislamu, ni jukumu lenu, ni faradhi na ni amri kwenu mfunge kama walivyofunga waliokutangulieni ili mupate ucha Mungu. Kwa hiyo mwisho wa Ramadhani ndio inapatikanika sikukuu ya nini? Ya Eidul Fitri, kwa malengo ya kwamba tumtaje Mwenyezi Mungu kama ulivyosikia takbira zilikuwa nyingi, na kumshukuru kuona ametuwezesha mwezi mzima kuweza kutekeleza ibada ipasavyo.
Swala la zakatul fitr, yule ambaye tunasikia kwamba zakatul fitr inatolewa kabla ya swala ya Eid, kwa yule ambaye alikuwa na lengo la kuja kutoa lakini akajikuta alikuwa na lengo la kuja kutoa kwenye uwanja wa Eid lakini akajikuta amesahau zakati yake, akaisahau nyumbani na hakutembea na chochote.
Naam. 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 Allahu Akbar.
Kwa huyo hukumu yake ikoje mbele ya Rabbil Alamin?
Dini ya Kiislamu ni dini iliyokamilika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muadilifu, na Mwenyezi Mungu amuonee yoyote, na Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Mwenyezi Mungu matendo anahesabu kutokana na nia ya mtu, na kila mmoja na kile anachonuia. Maadamu alikuwa na nia kutoa zakatul fitr, lakini ikatokea sababu, ima kasahau, ima kapitiliza, ima kapoteza hicho angetoa, ujira wake umethibiti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na
Waislamu wengi tunavyofahamu katika manchi mengi ambayo ni ya Kiislamu basi ya Kiislamu, kuna vyombo vya habari vingi vya Kiislamu, lakini hapa Burundi tunacho chombo kimoja cha Kiislamu ambacho ni ile redio Komibuni ambayo tunatambua, na yenyewe si pana kama tunavyofikiria, labda tuseme labda na bena ya kule lakini ni project gani nyie kama viongozi wa Komibu mnayo kuhusiana na swala la kuleta chombo cha Kiislamu?
Rutana. Kwanza kabla sijajibu swali hilo, kunako project ya Komibu, natoa shukurani za dhati kwa vijana wetu wa Kiislamu wote ambao wako na TV za kibinafsi, ikiwemo Al-Huda, ikiwemo hiyo unayosimamia kwako binafsi, ikiwemo ya Abubakri pia, na wengine wote ambao wana fikra na wote ambao wanatekeleza. Mwenyezi Mungu abariki kazi zenu. Mimi ninapenda sana kitu kama hicho. Sio kila siku tungoje vitoke juu. Hapana, Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti. Kuna wale ni wepesi kwenye masuala ya kucheza mpira, wakacheze mpira. Na kuna wale ni wepesi kwenye masuala yaliyouliza, tekelezeni pia hayo. Almuhim, kila mmoja alete mahara, alete experience yake. Tukizikusanya pamoja tutapiga hatua. Kwenye Komibu kama ulivyosema iko radio, na kwenye Bena Rutana pia iko ni radio, ni radio ya dini. Na kwenye Komibu tayari katika moja miongoni mwa safari tumefanya Omani, tuliomba pia wapanue, watuwekee vyombo ili radio ile isikilike mpaka ng'ambo ya pili, ng'ambo ya Kongo na ng'ambo ya Tanzania. Na alhamdulillah walitukubalia, na tuko kwenye mikakati ya kutafuta facture proforma ya vile vinavyohitajika, kwa sababu kwenye dini ni fasalu ahla dhikri, hilo sio la mufti tena wala la kadhi, hilo tunatafuta wale wajuzi ndo waje. Na tayari kuna vijana wetu tulishawaita Nadhani mnawajua, yuko kaka yetu Mnana Asumani ambaye ni journalist na kaka yetu Kibuga Ramadhani, walishafika pale na hivi tuko tunakwambia wako wanatufanyia mahesabu na vile vinavyohitajika, kwa sababu wao ndio wako na experience na masuala hayo, ili tuweze kufikisha kwa wafadhili wetu waliotukubalia radio hiyo kesho, kesho kutwa, vitu kama hivi na pale viwe vipo insha Allah. Mwenyezi Mungu awabariki.